Kuipongeza chama cha mpira, nimechukua nafasi ya kuipongeza bodi ya ligi, lakini pia nikawapongeza kamati ya masaa 72. Katika miaka yote toka ile kamati iteuliwe, kwangu mimi binafsi kama Kisugu, mwaka huu naona imekwenda kutenda haki kwa asilimia kubwa. Imekwenda kuwadhihirishia Watanzania kwamba kuna waamuzi wengine wanakwenda kuwafaidisha watu wengine kwenye michezo. Yanga anajisibu hapa ndugu yangu Doso kwa ubingwa wao, lakini tayari ubingwa wao unadoa.
Ile la 72 kamati umeshazungumzia, hem, tuzungumzie namna ambavyo sasa unaitazama Simba Sports kuiwania nafasi ya pili ili ikashiriki michuano ya kimataifa.
Mimi naamini kwamba kwetu ligi bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya ngapi? Ya pili. Huku ndio haki inapozungumza, huku ndio haki inaposimama, na ndio maana ukiona haki inaposimama ushindani wa kweli unakuwa unapatikana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba waliobaki kung'ang'ania nafasi ya pili, hapa ndipo kuna ushindani wa kweli, hakuna ushindani wa magumasi hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana ndugu zangu, wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, kuna baadhi ya viongozi walikuja na lugha nzuri ambazo mimi nilizipenda sana, na sina sababu ya kuficha, kwa sababu vitu ambavyo kwenye mitandao vipo. Nampenda sana kakaangu Mwigulu Nchemba, waziri wangu, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, alileta maombi kwenye chama cha mpira kwamba wahakikishe VAR inaendaje zinakuja. Wakati anaomba VAR, naamini kwa mtazamo wake aliona kuna watu wananyimwa nini? Wananyimwa haki. Lakini VAR hakuna. Mheshimiwa yuko kimya. Je, tunakubaliana kwamba haki hivi sasa inakwenda inatendeka? Kwa bado niwaombe, tunahitaji kuwa vyombo ambavyo vya kusaidia waamuzi ili haki ya msingi kwenye mpira iweze kupatikana.
Dosa hataki kukupongeza, lakini wewe unamwambia nini kwenye nafasi ambayo hivi sasa anaipigania?
Mimi namwambia kwanza, mpira sio uadui. Moja ya kanuni ya mpira ni fair and fair play, ambayo kiubinadamu huyo alipaswa mimi kunipongeza kwa namna yoyote ile, whatever kwamba palikuwa na magumashi kama anavyodai, kama palikuwa na uhalali, lakini alipaswa kufanyaje? Kunipongeza. Mimi namshukuru sana afisa habari wa klabu ya Simba, amejaribu kuficha hisia zake, amejaribu kuficha maumivu yake katika moyo wake, ameamua kutumia kinywa chake kwa dhati ya moyo wake kwenda kuwapongeza Young Africans kwa kushinda ubingwa wa tatu mfululizo ambao ni wa mara 30. Nimpongeze mzee wangu Juma Mgunda, naye pia amepita njia za afisa habari wake. Hao ndio watu sisi tunaohitaji katika masuala ya kimpira.
Wana michezo unasema.
Hao ndio tunasema wana michezo, sio hawa ambao wanatumika na viongozi wao kwenda kuhakikisha wanapewa mambo sawa. Na hili mimi nitakayoliseme, miongoni mwa mashabiki na mwanachama wa Simba ambaye anatumika na viongozi wao nimekuwa Kisugu. Nina ushahidi,
Analamba.
nina ushahidi wa simu ambayo Kisugu anapokea kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi
Ambaye ni nani?
ambaye ni Chaya Geni, akampigia huyu kwenda kuhakikisha vuguvugu lote linaloendelea mitaani lipungue.
Amefanikiwaje kwa
Na hii kazi ambayo mimi naisema leo, kwa sababu niliamua sitaki kusema mambo ambayo ya kumfedhesha ndugu yangu, lakini imenibidi niseme, kwa sababu mtu asipokuonyesha fadhila na wewe pia usimuonyeshe. Kama vitabu vya dini vinavyosema, kisasi ni haki. Kama huyu anaamua sisi kutukataa, kutuona kama sisi tunabebwa, na sisi tunaamua kumweka wazi,
Tunamkataa.
tunamkataa. Huyu ndio mtu pekee ambaye alitumwa na Try Again, kazi ambayo alipewa mwandishi mmoja wa Clouds FM.
Eh?
Hiyo kazi ya kuja kutuliza ghasia za mashabiki na wanachama wa Simba ambao walikuwa wanatukana viongozi wao ni huyu. Kazi alipewa mtu mmoja, sitaki kumtaja jina lake, anafanya kazi Clouds FM.
Ndio.
Siku hiyo akapata dharura kwa Dodoma kwenye Ndondo Cup, akampa mfanyakazi wake mwingine wa Clouds FM kuja kuhakikisha Kisugu anampata kwenda kutetea jamii yake ya Simba.
Ndio.
Kikao kinafanyika ofisini pale, huyu shahidi akiwa ni muungano wa tabia atasema palikuwa na waandishi zaidi ya 30. Siamini hapa kuna mmoja alikosa. Vilikuwepo vyombo vya habari mbalimbali, Clouds wenyewe walikuwepo, Wasafi walikuwepo, ITV, TBC. Huyu alitumiwa yeye na mzee mmoja anaitwa Pasi Milioni.
Simba Ulaya.
Simba Ulaya. Mimi na nyuma sana ndugu yangu, utanisamehe kwa hili.
Kwa hiyo utanisamehe, nimechoka.
Unamwaga mboga sasa, unamwaga ugali.
Walitumika kutuliza ghasia. Kulikuwa kuna ghasia kumbe.
Na yeye mwenyewe anajinasibu kwamba yeye ni chawa. Kweli sio kweli ndugu yangu? Kweli sio kweli?
Najibu mimi, najibu sasa.
Kweli sio kweli? Si wewe utakao jibu kweli sio kweli?
Niuliza kweli ni chawa.
Watakao jibu kweli sio kweli? Ah basi. Huyu mimi anisimui namjua. Huyu mimi anisimui namjua. Ukishangaa mwanafunzi kuwa rais sio jambo dogo. Kuna watu wamemfundisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yule mwalimu wake ambaye sasa hivi ako nyumbani,
Mkapa na Nyerere
namsikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari anasema yule kijana Dossa ni mwanafunzi wangu, kweli sikatai, lakini mwanafunzi kuwa rais ni jambo la kawaida,
Kwa wewe sasa hivi rais.
hakuwezi kuondoa kusema
panahitaji upeo wa hali ya juu,
Ndio sehemu liweke sawa.
Wewe ulifundishwa na mwalimu aliyosema MEMKWA.
Wewe rais.
sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na ndio maana leo hii
Isaya Dede ikakuuliza hapo. MEMKWA ilikufundisha? MEMKWA.
Mungu amenifundisha, siwezi kukataa,
Yes. Na umeiva.
siwezi kukataa.
Kwa hiyo tusiwe na mashaka na upeo wako.
Na hata mwalimu aliyofundisha Rais wa Jamhuri ni mwalimu ambaye amemaliza form 4. Kipindi yote tuna apply ilikuwa walimu wote wanatumika kupitia form 4. Kweli sio kweli? Lazima tueleze misingi ya elimu yetu.
Hem, tumsikie
Ilikuwa hakuna mtu amepata division 1 ya 7 akaenda kusomea ualimu.
tumalize sasa.
Lazima tuwe wa kweli.
Mwalimu wa MEMKWA anazungumzaje?
Nasema na nitaendelea kusema, Kisugu ni miongoni mwa mashabiki na wanachama wa Simba wanaotumika na viongozi wao. Na mmoja kiongozi anamtumia Kisugu ni mwenyekiti wa bodi ya Simba Kiogeni.
Kuna tatizo kwa sababu wewe ni shabiki na mwanachama.
Si mwanachama huyu?
Hakuna tatizo, lakini atakiwa aende kuzungumza usawa kwa usawa. Sote tunaelewa mapito yanapitia Simba Sport Club. Sote tunaelewa Simba inapitia nyakati ngumu. Wewe mwandishi mjui? Au kuna mwandishi atasema Simba inapitia nyakati nzuri? Hiyo Simba mnaiona ina miaka zaidi ya 50 haija kuruhusu mabao mengi kuliko msimu huu.
Eh? Hiyo nimechukua kutoka kwako.
Miaka 50.
Zaidi ya miaka 50.
Hizo data kweli kweli.
Msimu uliopita Yanga African amechukua ubingwa, mabao ya kufunga ameongoza Simba Sport Club, na mabao ya kutokuruhusu kufunga ameongoza Simba Sport Club. Leo hii Simba ni timu ambayo imeongoza kufungwa, ni miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kufungwa. Hapa tutaki kusema mabao ambayo yamekataliwa. Hapa tutaki kusema mabao ambayo yamefanyaje? Yamekataliwa. Kama tukisema tuyachanganye 72.
Yanakuwa mangapi?
Tutunze muda Dossa, tumsikilize Mikoi Kisugu kwa haraka haraka ili watu waelekee kwenye majukumu yao ya ujenzi wa taifa. Mikoi Kisugu, umemsikiliza mwanafunzi wako ukiwa kama mwalimu uliyesoma MEMKWA, elimu ya watu wazima, lakini kijana
Uliopitia MEMKWA.
Sawa.
ameanza kuiva na kuchallenge, pengine labda anapitia maeneo tofauti ya kupigwa msasa na kukaa sawa. Hoja zake umezisikiliza vyema zaidi. Tunamaliza vipi?
Kwanza nimshukuru sana Dossa, nyuma ya maiki, mbele ya kamera, anakiri kuambia umma wa Tanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mwalimu wake ni mimi. Ni jambo la kijasiri, ni jambo la kupongezwa kuona namna ambavyo anakiri. Kwa hiyo chochote Dossa anapozungumza, basi akikosea inatakiwa mumsamehe, kwa sababu mimi sikumfundisha hivyo, isipokuwa ameamua kwenda kukosea.
Ukimpongeza Dossa umempongeza ubingwa pia, si ndio?
Lakini pia ninachozungumza, kuna jambo moja amelizungumza zuri sana Dossa.
Ajibu hilo.
Amesema uongozi wa Simba umemtumia Kisugu kwenda kutuliza amani. Kama kweli ulinituma kutuliza amani na kazi nikafanya, amani ikatulia. Jamhuri ya Tanzania siku zote napenda amani. Serikali nitumieni,
Unaomba kazi.
Unaomba kazi hapo.
nitumieni. Kama Dossa anathibitisha hali ya Simba iliyokuwa tata, akatumwa Kisugu akaenda akaituliza, maana yake mimi Kisugu nafaa.
Hiyo ghasia ulioituliza ilikuwa inatokana na nini? Hem, tukumbushe
Kabla mimi hujaniuliza, ulitakiwa umuulize Dossa, niache mimi nitiririke. Mlikubaliana na Dossa alichozungumza mkamwacha.
ili tukuulize wewe mhusika ambaye upo uliotuliza ile amani.
Dossa amesema, nilivyomnukuu, amesema mwenyekiti wa bodi Amenituma mimi kutuliza amani kwamba Simba hali si shwari. Maana yake unapozungumza kutuliza amani, kwa maana kwamba kuna watu wanaleta rabsha mbele yake. Nikaenda kufanya hiyo kazi ikatulia kwa maelezo yake. Kama kweli nilitumwa hiyo kazi nikaifanya nikatulia. Mimi navaa vai kwenye jamii.
Kwa hiyo ulisafisha njia.
Tulia basi tusikilize jamii. Navaa vai. Nimuombe sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimuombe sana mwanamichezo wa kweli namba moja Tanzania. Mwanamichezo ambaye ametoa zaidi ya bilioni 286 na kwenda kujenga uwanja wa kisasa Samia Stadium Arusha. Mwanamichezo wa kweli ametoa zaidi ya bilioni 300 na something kwenda kufanya ukarabati uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mwanamichezo namba moja Mama Samia aliyepambana kuhakikisha 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Wanitumie mimi naweza. Kwa maelezo ya Dosa, tulia
Unajipigia makofi.
Chawa.
mwandishi
Chawa unaweza.
Unajipigia
Dosa chawa naweza.
Lazima wewe ni chawa unaweza.
Chawa Pro Max tunamaliza vipi?
Lakini cha pili,
Tunza wadau. Tunza muda.
Dosa amesema anapewa hela. Yawezekana na ukweli, kwa sababu kila mwanadamu mwenye akili timamu anaishi kwa ajili ya hela.
Unafanya kazi
Kwa hiyo mimi kama nimepewa pesa, ni jambo jema, ni jambo la kushukuru.
unaongwa.
Lakini nimwambie tu Dosa, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Niitwe kokote, nina ushahidi. Ubingwa wa Yanga una mashaka.
Hilo wimbi la nyuma hilo. Boti ishaondoka.
Shamba basi.
Nini?
Kadi ya wanachama
Ya nini?
nishikie tu
Siwezi kushika kadi mimi timu yake batili. Siwezi. Nimefundishwa kuipambania haki, nimefundishwa kuikataa batili. Hayuko mwana Yanga yote duniani
Yaani umetoa kadi ili naye atoe kadi au
atakaibisha kwamba ubingwa wa Yanga si wa mashaka. Ubingwa wa Yanga una mashaka, na mashahidi wa kwanza kamati ya masaa 72.
kwa sababu hapa kwenye jambo la ubingwa. Kaa ndugu yangu. Nataka kuweka sawa ndugu yangu kakaangu Vikoi Kisugu, kwa sababu nimesikia sana katika mitandao ya kijamii anavyotumia udhaifu wa waamuzi wetu, lakini hizi ndio akili zake. Kama akifuatilia football dunia nzima, miongoni mwa eneo mama lenye changamoto ni waamuzi. Ndugu yangu Jafet Shahidi, waamuzi ni changamoto kwa dunia nzima. Namkumbusha Mikoi Kisugu mchezo mmoja wa Spurs na Manchester United, mchezo ambao ulimalizika kwa matokeo ya suluhu, kocha wa Spurs akiwa ni Jose Mourinho. Mwamuzi kapiga filimbi ya mwisho, watu wamekwenda vyumbani, bodi ya waamuzi ya VAR inawapigia timu, rudini uwanjani, kuna mkwaju wa penalti unatakiwa upigwe. Ndugu yangu Madiba, unafuatilia mpira wa Ulaya, kumbukumbu utakuwa unayo.
Ndio. Nayo sawa.
Sasa huyo anaposema kwamba bodi ya ligi imekwenda kuweka haki na batili, nataka nimkumbushe sote tunaelewa watu wa mpira kwamba kadi mbili za wachezaji mmoja kutoka Coastal Union, mmoja Prison, zilifutwa, ambazo hizi mechi zilipatikana dhidi ya Yanga. Hatuwezi kukataa hili. Bodi ya ligi walikwenda kufanya kazi yake, waliona maamuzi waliotumia maamuzi yao sio sawa, lakini bodi ya ligi hii ndio inakwenda kwa hukumu waamuzi wa michezo ya juzi. Mwamuzi Franki Chavala amekwenda kufungiwa baada ya kukataa goli halali na Naji Mohamed wa Tabora United. Kama mbieni Kisugu akasoma hili. Na mwamuzi ambaye amefungiwa mwingine alikwenda kukataa la Joseph Godi goli ambaye nilikwenda kumnyima na ni mtaji wa mabao mengi. Atakiwa akasome kanuni vizuri. Swala la waamuzi ni Yanga dunia nzima, asikwenda kutupia lawama tu. Sisi mpira wetu umekuwa, viongozi mbalimbali wanakwenda kudhamini ligi yetu. Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Mheshimiwa Wallace Karia anapambana kuhakikisha ligi yetu inapanda hadhi, na ndio maana leo hii unaona Azam Media wanakuja wanaleta udhamini mkubwa, na ndio maana leo hii unaona wawekezaji mbalimbali akiwemo umeona karibu wanakuja kuwekeza katika mpira wetu wa Tanzania. Hili jambo halikuja kwa bahati mbaya, wanataka kwenda kuweka standards za ligi yetu.
Sasa huyu anapokuwa kila siku kutupigia kelele, anapoikosoa bodi ya ligi, au anajua anamkosea Mheshimiwa Wallace Karia. Ndugu yangu Nikaa Kisugu, tunaelewa uelewa wako, lakini katika hili la bodi ya ligi uko sawa. Kama itakupendeza, tenga muda wako kwa radhi bodi ya ligi, tenga muda wako kwa radhi Yanga kwa kusema ubingwa wao ni kufuku, ubingwa ambao amekwenda kufunga Simba Sport Club, klabu namba 7 kwa ubora Afrika, home and away. Unasemaje ubingwa wa kufuku? Timu hii ni timu ya pili baada ya KMC kuchangia mabao mengi na pointi 6. Huyu leo hii anakwenda mbele ya vyombo vya habari, ubingwa wa Yanga ni fluku, ubingwa wa Yanga ni fluku. Brother, mpira huko hatuko, mpira uko hapa, kila mtu anaona. Na bahati nzuri hao unawaambia hizi data wanajua. Huyu Madiba kila mechi uko uwanjani na anafanya press na watu wa mpira kweli kweli, sio wewe unatumika kama chawa kupitia Wizo Sport, Sponga na wengine wote. Tunawashukuru sana, mnafanya kazi kubwa, tunawaombea kila la heri huko mwendapo. Najua mapambano ni makubwa, kuna vyombo mbalimbali nao vinatamani kufika hapa.
Na sisi tunawapongeza pia kwa ubingwa.
Tunashukuru sana, na nyinyi tunawaambia msikate tamaa, maisha ni vita. Lakini kama itawapendeza hawa wenzetu watatu FC, mjue namna gani mtawapa mbinu za kuwasaidia kwenda Pili FC. Asanteni sana.
Wamekoi tumalize.